Sisi tulijipanga kama mahasla, sababu tuligundua siri ya kuwa walitufanya wajinga, tukawaambia wale wajinga wenyu wameerevuka, nyinyi na ujanja wenyu mko mashakani. Wanatuambia ati tujipange ili tujipange nyuma ya mmoja wao. Tunawaambia sisi tumejipanga kama mahasla, tukipanga uchumi ya mwananchi wa kawaida kwanza. Mambo ya kugawana vyeo ni yao, ili tujipange nyuma yao, sisi tukuwe ni slaves wao. Tunawaambia hata hiyo siasa ya kutuambia ati lazima pakuwe mmoja wetu mwenye anatuongoza, hiyo ni siasa iliyopitwa na wakati. Tumekuwa sisi watu wa Mount Kenya na serikali ambayo imekuwa na rais kutoka Mlima Kenya, kwanza kutoka Kiambu kwetu. Tumekuwa na mawaziri zaidi ya nusu kwa hii serikali kutoka Mlima Kenya, na hii serikali ndiyo ikiwa na mtu wetu, ikiwa na mawaziri wetu, imefanya sisi watu wa Mount Kenya kuwa fukara. Wakachoma nyumba zetu huko Kariobangi, wakazibomoa na Ruai, wakashika biashara zetu Nyamakima, River Road, wakachoma mali yetu ikiitwa counterfeit. Sasa tunawaambia serikali tunayounda ni serikali ya mahasla, sio ya mmoja wetu, ni serikali yetu sisi wote kama mahasla wa Kenya, bila kubagua kabila, dini au rangi. Niguo kana tiguo?